Bwana, mambo vipi mtazamaji wa channel yetu ya YouTube? Nikushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako. Mimi nimekusogezea story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii na imezua gumzo sana kulingana na maneno ambayo Babu Tale ameweza kuyazungumza. Babu Tale ameweza kupost picha ikimuonyesha yeye pamoja na Chibu. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, kaka ambaye jana alifanya mambo ya ajabu, alifanya maajabu kwenye ile show nzima ambayo aliiandaa pale Kijitonyama na watu wakafurahishwa. Ubunifu ambao Diamond Platnumz aliutumia ulikuwa ni wa kitofauti kuliko siku zingine. Show ilikuwa show ya kibabe kuliko show zingine ambazo ziliweza kufanyika. Na nikwambie tu aliweza kutuliza jiji, aliweza kuwasimamisha watu wengi sana wakaamua ku appreciate kitu alichokifanya na akazidi kuvuta watu wengi wakaingia wakatazama show nzima. Lakini Babu Tale ameweza kuandika maneno ambayo yamewafanya watu wabaki midomo wazi, waendelee kufikiria na kuchanganua mengi. Lakini mimi nataka nikuelezeni kwa nini Babu Tale ameweza kuandika caption hiyo hapo na ni kwa nini ameweza kuelezea hivyo. Ameweza kuelezea hivyo kwa sababu pia mtazamo ambao ameuona kwa siku ya jana kwa show ambayo ilifanyika na ikaisha alfajiri ya kuamkia siku ya leo. Nikueleze tu kwamba Babu Tale aliweza kuandika maneno haya hapa na kunukulia ambayo yamebeba ukweli na uhalisia ndani yake katika akaunti yake ya Instagram akizungumza hivi: mwache kutufananisha Wasafi na mpuuzi yoyote, hatutaki na mtukome. Nimenukuu kutoka kwa Babu Tale, alafu akaweka V moja, alafu alivyomalizia akaandika hashtag the Black Godfather, akaweka hivyo hapo Babu Tale. Kwa hiyo akazungumza kabisa na kusema ya kwamba nyie wana jamani ambao mnafananisha Wasafi na baadhi ya wapuuzi puuzi ambao hawaeleweki, hawataki jamani, sawa na mumkome, muwakome Wasafi. Tukumbuke tu kwamba neno hili la mnikome liliweza kutumika pia na mkaka Alikiba. Aliweza kulitumia baada tu ya Diamond Platnumz kumkaribisha aweze kufika kwenye jukwaa ambayo ilikuwa ndo siku ya jana. Kama angeweza kukubali Alikiba naye siku ya jana ingekuwa ameacha historia kubwa sana. Lakini msanii Alikiba alionekana kama kukatia na akaona kama anadisiwa sana, kama wanamfuatilia, akaomba wamkome. It's okay, Diamond Platnumz hivyo hivyo alimkoma, lakini hakuzungumza lolote baada ya Alikiba kuposti ama kuweka caption hiyo katika mitandao ya IG na kuandika hivyo alivyoandika kwamba Diamond Platnumz anajaribu kumchezea mchezo mchafu, lakini yeye hataki kabisa, kwa hiyo amwache. Hivyo Diamond hakuona sababu ya kujibu caption ile pale wala maneno yale ya Alikiba, aliona tu kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu Alikiba kama design fulani hivi bro alipanic, lakini Diamond Platnumz alitumia tu busara ya kawaida sana kumkaribisha. Aliona tu aeke industry ya music isimame na utofauti wao uweke pembeni, yani kwamba industry ikae mkao kwanza, alafu utofauti wataumaliza tu, watangulize kwanza mziki mbele. Lakini Alikiba kama design fulani hivi yeye alikataa, akaikatia kabisa show ambayo alikuwa amekaribishwa, ambayo ingemfanya kwa namna moja ama nyingine mafans wake wazidi kumkubali zaidi, na ingekuwa kitu kizuri kwa sababu teamwork is the best. Ukiwa unafanya kitu kwa pamoja, kwa kushirikiana, mkawa mnasikilizana, basi mnafanya kitu kizuri. Mimi nikueleze tu kwamba Babu Tale amefunguka na kuzungumza haya kwamba msiwafananishe watu wa kipuzipuzi na Wasafi jamani. Wasafi is more dangerous, yani iko more fire kwa sababu walifanya kitu kwanza cha kitofauti. Timu yake ndio iko pale, ndio maana wakafanya maajabu kwa siku ya jana na watu wakazidi kufurahia ile show zaidi. Nikueleze tu ya kwamba Babu Tale ameandika haya hapo kwa sababu ya Alikiba. Alikiba amekuwa kama mkaka fulani hivi, anapenda sana beef lake liendelee na Diamond Platnumz. Ingawa Diamond Platnumz yeye yuko tayari kabisa kuendeleza beef yake na Alikiba, alishasema kabisa kwamba ni kweli zamani walikuwa wana mabifu ya hatari kwa sababu game ambayo yeye Diamond yupo na Alikiba yupo ndo kitu ambacho kimefanya beef lao likainuka, lakini yeye hataki kitu kama hicho kiendelee. Ila Alikiba kwake amekuwa kama anashupaza shingo, anakuwa mgumu kabisa kuelewa. Ila nikwambie tu very soon maybe shingo ya Alikiba inaweza ikavunjika, mimi sijui, lakini huko tunakoelekea mambo yanazidi kuwa moto, maana Alikiba amekataa kabisa kukubaliana na maneno ya Diamond Platnumz ya kwamba wanatakiwa waweke utofauti pembeni na waanzishe industry ya music ili ikae mkao, muziki usonge mbele. Jana tuliona performance ilikuwa ni kubwa sana na mambo mengi yaliendelea ambayo watu hawakutarajia. Ubunifu uliotumika ni wa hali ya juu, ni kweli kuna sifa kedekede na zinazoonyesha kabisa kwamba Wasafi ni Wasafi tu, WCB tabaki kuwa chama lao kwa sababu mambo ambayo yalifanyika ni mambo ya kitofauti zaidi kuliko show zote ambazo zimewahi kupigwa hapa Bongo na Afrika kiujumla. Ilikuwa ni show moja so amazing, show ya kibabe sana na watu walifurahishwa sana na show ile. Hivyo Babu Tale akaandika maneno haya kwa sababu ilionekana jana mwitikio ulikuwa mkubwa, ingawa wao wenyewe walikuwa na mashaka kama design fulani hivi maybe watu watashindwa kukidhi mapato ya Na mambo mengine mengi, lakini ilikuwa ni tofauti. Watu walikuwa wengi na watu wengi sana walitamani show iendelee iendelee, yani hata sasa hivi ikute bado inaendelea, lakini ndio hivyo tu, kutokana na sheria na mamlaka ambayo zipo bana, ikabidi tu iahirishwe kwa namna hiyo hapo. Si kwamba imefutwa, imeahirishwa tu kwa wakati mwingine, kwa sababu time ambayo waliekeana ilikuwa imeshaisha. Kwa hiyo mambo fulani hivi ambayo yalifanyika kwa siku ya jana ndio yamemfanya na kuonyesha kabisa ya kwamba Wasafi ni chama lao, na pia vile vile Wasafi ni moja kati ya lebo ambayo inafanya vizuri zaidi kwa sababu ya timu yake ambayo inaonekana kwa sababu timu yake ndio imefanya mpaka hivyo ambavyo waliweza kufanikiwa jana kwa asilimia kubwa sana kuliko show zingine nyingine, na watu wakazidi kupongeza, na mpaka sasa hivi watu wanafurahishwa na kupongeza sana watu kwa yale ambayo yaliweza kufanyika jana. Mimi nikueleze tu ya kwamba Alikiba kama design fulani hivi anazingua, kwa sababu jana laiti tu angeweka utofauti pembeni na kushuka kwenye jukwaa na kuperform, angetisha kinomanoma, kwa sababu angefanya kitu cha kitofauti zaidi na ubunifu wake pia na yeye ungeonekana kwa namna moja ama nyingine, na angeendelea kuonyesha kabisa kwamba si mtu ambaye anapenda dogodogo, yani mtu ambaye anakatia tu yeye mambo madogo ya msumbui, lakini bado inaonekana kwamba anapenda sana mabifu na anapenda sana vitu vidogo vidogo viendelee kukuzwa viwe vikubwa. Ila Diamond Platnumz kwa upande wake yeye hapendi, na Babu Tale amefunguka na kuzungumza hayo hapo. Jamani, mumkome, hawataki kabisa watu wawafananishe WCB na baadhi ya watu ambao ni wapuuzi wapuuzi, yani wapuuzi wote ambao wanaona kama WCB ni kitu cha kawaida tu, yani wanaweza kujifananisha. Wamejikubali na wamejikubali kwa sababu ya show ambayo ilikuwa ni show ya kibabe, show ambayo ilikuwa iko moto zaidi, ikatisha kinomanoma katika mitandao ya kijamii, kila mmoja anazungumza, na ndio habari ya mjini sasa hivi. Kila mtu anafanya tu ku review yale ambayo yalikuwa yanafanyika jana, si kwenye YouTube, si kwenye mitandao ya kijamii IG, Facebook na Twitter, kila mahali ambako ziko posti za vile ambavyo vilikuwa vinafanyika jana, kila mtu ana review tu ili aweze kujua nini hasa ambacho jana kilitisha zaidi. Mimi nikueleze tu ya kwamba hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Babu Tale kuandika ujumbe huo hapo, kila mmoja akionyesha kabisa kwamba Babu Tale kiukweli amefurahishwa sana na ameamini kabisa ya kwamba Wasafi ni kubwa zaidi kuliko mpuuzi yoyote yule. Kwa hiyo hawataki kabisa kufananishwa na mtu yoyote ambaye anaona kama Wasafi haiwezi kufanya mambo makubwa. Ndio hivyo wameanza, yani ndio kwanza wameanza, bado hawajamaliza. Lakini tu mimi nikueleze ya kwamba kiukweli show ya jana ilikuwa na ubunifu wa hali ya juu, na moja kati ya watu ambao wamekuwa appreciated kwa kitu kilichofanyika jana cha kitofauti ni kurudisha mziki wa wakongwe, Bongo Flava ya zamani ikarudi jukwani. Kiukweli watu walifurahishwa sana kuliko vitu vingine vyote, na ndipo ambapo watu wali appreciate na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mkaka ambaye anaijali jamii na anajali industry ya music kwa ujumla. Hana ubaguzi wa hali ya juu, ana roho yake swafi salama na hana mapungufu yoyote yale ambayo watu huwa wanaongea kwa chini chini ya kwamba anabaniaga wasanii wengine na mambo mengine mengi ambayo huwa yanazungumziwa. Kwa hiyo uhalisia ukaonekana siku ya jana kabisa ya kwamba Diamond Platnumz kiukweli bado anajali wasanii wengine na anatamani mziki huu wa Bongo Flava usipotee na Bongo Flava ya zamani iendelee, alafu ifate ya kizazi kipya ambayo ndio sasa hivi inafanya mabifu yanazidi kuwa mengi. Tukumbuke tu kwamba Alikiba ni kweli alianza game kabla ya Diamond Platnumz, lakini bado hataki kushuka chini na kuweka kila kitu kikae sawa, wayajenge tu wapeleke industry ya music mbele. Na ndio maana Babu Tale akafunguka na kusema kabisa ya kwamba wale ambao mnahisi kwamba Alikiba is more than Diamond Platnumz, mumwache kabisa kufananisha Wasafi ama timu nzima ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz na mpuuzi yoyote. Hawataki kabisa na mumkome ya neno lile lile ambalo Alikiba alitumia kwa kuomba akomwe kipindi kile ambacho Diamond Platnumz amemuomba aweze kuperform kwenye show nzima ya Wasafi Festival ambayo tayari imemalizika leo alfajiri. Basi vile vile na yeye Babu Tale ameomba tu jamani, mumkome ya mkome timu nzima ya WCB, msifananishe WCB na watu wa ajabu ajabu ambao bado hawajatambua nini wanafanya kwenye industry nzima ya music. Hayo ndio ambayo alimaanisha Babu Tale, na mimi nimekusogezea. Kiburi hiki amekipata kwenye show nzima ya jana kwa walivyoona mapokezi, matokeo na vitu vikubwa ambavyo vilifanyika kwa siku ya jana, jinsi ambavyo watu wanazidi kuwa appreciate kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiweka pongezi zake pale na hongera nyingi sana, feedback zikiwa ni kubwa sana ambazo sasa hivi wanazidi kuzipokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ndizo zimemfanya yeye hapo aone kabisa ya kwamba kuna umuhimu na kuna heshima kabisa ya kuendelea kusema kabisa ya kwamba Wasafi ni chama lao. Nahitaji udrop comment yako uzungumzie kuhusiana na hii story ambayo nimekusogezea. Hivi ni kweli Babu Tale amefanya jambo la busara sana kuzungumza ukweli na Kuweka hili hadharani kabisa ya kwamba msifananishe Wasafi na mpuuzi yoyote, hawataki kabisa na mumkome. Ndiye amezungumza Babu Tale kwa yale ambayo yametokea jana, matokeo, feedback ambazo wanazipokea kutoka kwa watu mbalimbali. Dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia sisi day one mpaka sasa hivi. Nikueleze tu ya kwamba kila lenye mwanzo siku zote huwa lina mwisho, lakini katika Wasafi kiukweli bado mwisho wake si leo, sijui utakuwa lini, lakini bado watu wanazidi kuikubali Wasafi na walikubali Wasafi Festival. Vile vile ilikuwa show ya kibabe, ubunifu ulikuwa mwingi, wasanii kila mmoja alikuja na ubunifu wake wa kitofauti. Mimi nikueleze tu, kesho nao pia ni siku za kusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Ili kusogezea story hii si mwingine ni mimi Ania, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea kustay na sisi. East to East we the best. Bye bye.